Majibu ya uhakika, na ukinijibu kwa majibu ya uhakika utakuwa umeweka mafikirio ya kukuwa Muislamu. Lakini utakapokosa kujibu kama ninavyotaka, milele daima abadan siwezi kuwa Muislamu. Kwa hivyo naomba unipe Qur'ani 2:106 niulize swali.
Qur'ani
106.
2:106
Soma tusikie.
inasema hivi.
Inasemaje?
Katika Qur'ani 2:106,
Unaona mbogo amegoja ni kama niye nauliza. Si wewe nauliza. Muache Sule yeye mwenyewe hapo.
aya yoyote tunayoifuta
Ndio. Aya yoyote tunayoifuta
au kuisahauliza
ama kuisahaulisha.
tunaleta iliyo bora kuliko hiyo.
Kwa hivyo kuna aya zilifutwa kwa Qur'ani zikaletwa zingine, aya ikafutwa ikaletwa ingine. Sasa nataka unipe commentary ya hiyo aya tujue ni aya gani ilifutwa, niulize swali.
Baadhi ya mifano ya hukumu zilizonasihiwa zilizofutwa kwa hukumu nyingine ni ulevi.
Ndio. Ni kwa hivyo aya za ulevi zilikuweko lakini zilifutwa baadaye.
Ulevi ulikuwa ni halali kabla ya kuja Uislamu,
Ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu.
kisha ukaharamishwa nyakati za sala.
Kwa mujibu wa Sule, Adam ni Muislamu. Na kwa mujibu wa hiyo aya na mafafanuzi yake, Uislamu ulikuwa halali, ulevi ulikuwa halali kabla ya Uislamu. Na kwa mujibu wa Sule, Adam ni Muislamu. Nani walikuwa wanalewa kabla ya Adam?
Mwalimu, naona umeacha dakika zako 1.5, lakini si mbaya, hiyo anaweza akaitumia. Basi nitamkaribisha mwenyekiti mwenza aweze kumkaribisha dokta kujibu swali letu. Karibu.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Jamani, naomba tusitiki na tuwe ndani ya mada. Hilo la kwanza. Mada kwa nini natoa tahadhari? Jana la jana ilikuwa kati ya Biblia na Qur'ani, kipi kitabu cha Mungu? Lakini kwa sababu mimi na walimu hapa, nasema ninaye Dr. Divinity, Dr. Sule, na swali nimeulizwa hili, nasema ni swali jepesi sana, ila nitaomba nasaha hizi zifanyiwe kazi, tusitiki katika mada. Mada ya leo kati ya Ukristo na Uislamu, ni ipi dini ya haki? Sio kati ya Qur'an na Biblia. Lakini Dr. Sule pale, tafadhali mashkura, karibu. Yule kijana elimu anataka kujua aya hizo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naomba ashike microphone mwenyekiti wa Wakristo.
Karibu dokta.
Mdahalo wa kielimu. Maneno yale ni sahihi sio sahihi?
Ni sahihi.
Mada ya leo ni nini?
Ukristo na Uislamu, ipi dini ya haki?
Swali lililoulizwa liko ndani ya mada. We mwenyekiti, kuwa mkweli, be fair.
Ipo ndani ya mada.
Eh?
Ipo ndani ya mada.
Yaani Uislamu na Ukristo, ipi dini ya haki na aliyeanza kulewa kabla ya Adamu?
Mwalimu amekuuliza.
Mwenyekiti, kuwa mkweli. Mdahalo unatazamwa na wasomi duniani huu. Sio kwamba anashindwa kujibu, lakini kwanza nataka tukubaliane swali liko nje ya mada, then tutoe elimu kwa sababu itatakiwa kutolewa. Mdahalo wa kielimu kwanza ni kuzingatia mnachojadili. Tunachojadili leo ni Ukristo na Uislamu, ipi dini ya haki? Anataka kujua kabla ya Adamu nani alikuwa mlevi. Hilo swali kweli liko ndani ya mada? Sio nashindwa kulijibu, lakini nataka nijue liko ndani ya mada.
Na nataka nione na we pia elimu unayo, we mwenyekiti pia una elimu. Shaurianeni kwanza kama maneno mazito.
Nasikia Dr. Sule.
Naam.
Kwanza hoja unatakiwa na Ndacha si na mwenyekiti. Na kingine, jana kuna swali lilikuja hapa la punda kwamba Yesu alima nini? Punda. Je, alimrudisha? Sasa hilo swali lilikuwa lina kitu kwenye mada ya jana ya Qur'an na Biblia.
Sasa halikuwa mwenyekiti,
Dr. Sule, nasikia
nakukubalia, halikuwa kosa langu. Kosa lilikuwa lako mwenyekiti. Kazi ya wenye viti ni kuchunga wasemaji wanastiki katika mada. Mlipoliona swali liko nje ya mada mkarihusu ijibiwe, ni makosa yenu. Mimi ninachotaka watu wajue kwamba hata nyie pia mnashindwa kusimamia mkutano. Mimi kwa sababu najua haki zangu nimejitetea.
tulia kidogo kwa. Sasa panda juu.
Apande afanyeje?
Hapo tunataka tuweke sawa tu.
Haya.
Usisute Dr. Sule. Hebu sasa kama uliuliza swali nje ya mada utaeleza. Sasa tutenga hoja ili Dr. Sule aelewe, kwenda ajielewa. Alafu nitalihukumu hapa kama mwenyekiti.
Mimi nimeuliza swali kwa mafundisho yake kwa mada.
Karibu.
Ametufundisha hivi, Adam ni Muislamu wa kwanza. Sasa mimi ngojeni kidogo. Mimi nikauliza sasa kwa hoja, kama Adam ni Muislamu wa kwanza, ulevi ulikuwa halali kabla ya Uislamu. Nikauliza sasa, hawa waliokuwa wanalewa kabla ya Adam ni akina nani? Sasa ukikosa hao ujue Adam si Muislamu.
Haya. Nafikiri Dr. Sule sasa amenyaka akacheka. Takbir. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Dokta.
Bado nasisitiza swali liko nje ya mada. Sio sitaki kulijibu, narudia tena. Sio sitaki kulijibu, narudia tena. Bado swali liko nje ya mada. Tunachojadili leo, Ukristo na Uislamu, ipi dini ya haki? Tumeelewana sawa sawa? Anapotaka kujua Adamu alikuwa Muislamu wa kwanza, aya aliyotoa inasema kuna Waislamu walikuwa wanalewa. Kwamba kuna kitu ambacho bado anakuwa hajakiuliza kama kinavyotakiwa. Tunachojadili leo, Uislamu na Ukristo, ipi dini ya haki? Hatujadili matendo ya Waislamu. Kuna tofauti ya matendo ya Waislamu na matendo ya Wakristo, na Ukristo na Uislamu, ipi dini ya haki? Lakini turudi kwanza kwenye hiyo aya. Naomba sasa muda wangu uanzie hapa. Rudi katika hiyo aya. Isome hiyo aya.
Dokta, subiri kidogo. Wakristo naomba mtulie. Si aya asubuhi. Mwalimu wa Kiislamu akipanda tulia, tuna mwakilishi wetu ambaye ni mzazi. Tuko pamoja? Kama una jambo niandikie message au njoo kwenye meza hapa. Tutaliwasilisha. Haya mwalimu, Dokta karibu.
Mwalimu Ndacha, umesoma sura gani, aya gani? Ha?
206.
Hai, isome hiyo aya.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. 206 inasema, aya yoyote tunayoifuta na kuisahaulisha tunaleta iliyo bora kuliko hiyo au iliyo na mfano wake.
Aya. Aya. Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Hujui kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa juu ya kila kitu?
Tulia. Kwanza hapa Mwenyezi Mungu anazungumzia aya za Qur'ani, aya ambazo ni nasikh na mansukh, aya ambazo Inaondolewa yale makatazo yake na inaletwa aya nyingine, ima ya kukazia au kufuta katazo la mwanzo. Kwa mfano, Qur'ani ilipoteremshwa wakati ule mwanzoni, Mwenyezi Mungu alikuwa anawaambia Waislamu wala msikaribie swala hali ya kuwa mmelewa. Baadaye ikaletwa aya ndani ya sura ya pili aya nambari sura ya 5 aya nambari 2 nambari 3, Mwenyezi Mungu akasema amekuharamishieni ulevi, nyama ya nguruwe na vile vilivyoharamisha. Aya hizi kwanza wanaambiwa watu wa Mtume Muhammad. Nenda katika tafsiri kule chini.
Ya 106. Tafsiri ya 106 sherehe yake.
Sherehe. Hujaiona?
Aya ya 106, wamekanusha habari ya nakshi, wakasema kuwa haya za Qur'ani hazipingani.
Rudi basi kwenye ile aya, malizia ile aya.
106 ndio inayosoma. Aya yoyote tunayoifuta au kuisahaulisha tunaleta iliyo bora kuliko hiyo au iliyo mfano wake.
Aha. Endelea. Endelea.
Hujui kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa juu ya kila kitu?
Endelea.
Hujui ya kwamba Mwenyezi Mungu mwenye ufalme wa mbingu na ardhi?
Tulia. Akatoa hiyo aya akasema kwa kuwa Adamu ndio alikuwa mtu wa kwanza katika Uislamu kama nilivyosema, na inaonekana kwamba Mwenyezi Mungu alikataza ulevi kwa watu waliokuwa kabla ya Waislamu. Sasa nataka kujua huyo Muislamu wa kwanza aliyekuwa na kunywa pombe kabla ya Adam ni Muislamu gani? Ndacha, si ndio hivyo swali lako? Hapana. Njoo ulize.
Unajua mimi sijasema Waislamu ni walevi. Ulevi ulikuwa halali kabla ya Uislamu. Uislamu ulipokuja ukawa haramu. Sasa wewe ulitoa Qur'ani 213 ukasema Uislamu ulikuja na Adam. Kwa hivyo Adam hakuwa analewa, na kutoka Adam ni Uislamu mtupu, hakuna kulewa. Lakini kabla ya Adamu Uislamu ulikuwa halali. Sasa nikauliza, ni akina nani hawa walikuwa wanalewa kabla ya Adam? Watoe.
Basi jambo rahisi sana. Mimi sasa nimelielewa swali vizuri sana. Anataka kujua kama Uislamu ni haramu kwa Waislamu na Waislamu wamekatazwa kunywa pombe, na mtu wa kwanza kunywa mtu wa kwanza Muislamu ni Adam. Hao ambao walikuwa hawanywi pombe ni kina nani? Jibu, wasiokuwa Waislamu ndo walevi, kwa sababu ndo hawajakatazwa kunywa pombe. Waislamu kuanzia Adamu mpaka leo haturuhusiwi kunywa pombe. Wasio Waislamu ndo wanakunywa pombe. Naona wajua wako mafadha wanakunywa pombe, unawajua vizuri, wala sitaki kuwataja kwa jina. Kwa unapotaka kujua ni kina nani wanakunywa pombe kinyume na Waislamu waliokatazwa, wasio Waislamu ndio sio haramu kwao. Waislamu pombe kwetu ni haramu. Qur'ani 5:3. Anza aya 90.
5:90. Mwenyezi Mungu anasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Bila shaka, bila ya shaka, ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiye Mwenyezi Mungu
Bila ya shaka ulevi na kamari na kuabudiwa mizimu na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu
na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli, yote haya ni uchafu na ni kazi ya shetani.
au kupiga ramli, yote haya ni uchafu na ni kazi ya shetani. Kwa hiyo sisi hatunywi pombe kwa sababu Mungu katuharamishia. Wasiokuwa sisi Waislamu ndio wanaruhusiwa kunywa pombe, maana hawana haya imewakataza kunywa pombe wala kuendelea na ulevi. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.